Simama, enda ukakae kule upigwe na baridi. Sogesha yeye huko nje. Sogesha yeye huko. Hata umweke kwa mvua anyeshewe kidogo asikie baridi. Amka. Amka na makofia yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid.
Sijui kama wewe ulikuwa umefurahi, umecheka kwamba baba huyu ambaye alionekana akiwa kanisani kwa Pastor Ng'ang'a akiwa amelala, na sio peke yake, hata yule mama mwingine pia ameonekana akiwa amelala, alafu akamtandika kibao. It's like a pastor anaweza ikawa kwa mtazamo mwingine kwamba unalalaje kanisani, mahala pa ibada, mahala ambapo tunakwenda kumheshimu Mungu, kumimina mioyo yetu mbele za Bwana kwamba sasa Bwana bariki haja za mioyo yetu. Lakini je, unafikiri hii ni sawa? Kwa sababu watu wengi leo wamekuwa wamekaa mtaani 5 years, mtu yuko mtaani haendi kanisani. Ukimuuliza kwa nini huendi kanisani, moyoni mwake kuna uchungu. Unafikiri huyu angekuwa ndugu na jamaa yako ya karibu? Hii ni sawa ama si sawa? Leo kila mtu ana tafsiri ya kitu cha upako. Biblia imeandika kuhusu mafuta, ni kweli, lakini leo kila mchungaji anaibuka na lake. Hatupo hapa kusema vibaya watumishi wa Bwana, lakini Biblia imeandika mwenye masikio na asikie na mwenye macho na atazame. Huu unafikiri hii ni sawa kutoka kule nchini Uganda kwa Pastor Kelvin Kintu kufanya hili ambalo amelifanya, ukiachana na mate ya upako tuliyoyaona kutoka kule nchini Zambia kama sikosei, lakini leo Pastor Kelvin Kintu ana fimbo ya baraka, hachagui mkubwa wala mdogo, wa baba kwa wa mama na watoto na wazee wale wa umri. Unapita pale mbele, anakucharaza bakora, unapata upako. Hey, salom salom. Sijui wewe una lipi la kusema kuhusiana na hili, lakini yote kwa yote tunaamini kwamba kila mtu anavuviwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa namna yake, lakini mwenye macho na atazame.